Roho wa Mungu alinitoa na akanipeleka juu ya sehemu iliyoinuka Kenya.
Sent to this place
Then nikaona njama ambazo zinaundwa na makundi ya watu, yale makundi yalikuwa kama matatu hivi, na haya makundi yalikuwa yanaundwa yakiwa na makusudi ya kudhibiti maendeleo kwenye lile taifa, lakini hii ni mission ya kuzimu. Hili kundi lilikuwa la watu wachache, lakini waliazimia kutoa pesa, na hata sasa kuna pesa imeshatoka kuwapa grupu za watu ili watengeneze vurugu.
Ulivutia ghadhabu na jazba kutoka kwa wafanyabiashara hao walioshirikiana na vijana wanaorandaranda mitaani kukabiliana na maafisa hao. Mjini Eldoret kukawa pakaliki tena. Mathalan duka hili vijana wanaonekana wakiiba vitu kwa zamu. Jenereta, mitungi ya mafuta na bidhaa nyingine muhimu vikaibwa kwenye harakati hiyo. Hewa ikachafuka mjini Eldoret kwa muda, ikawa ni miguuni ponye. Polisi wakaonekana kulemewa kwenye mfarakano huo.
Yale makundi yalikuwa kama matatu hivi, na haya makundi yalikuwa yanaundwa yakiwa na makusudi ya kudhibiti maendeleo kwenye lile taifa.
Imeniharibia hata kwa biashara zangu ambayo nafanya, sijafurahia kabisa.
Hatua ya Raila Odinga ikidokezwa kuwa mojawapo ya mbinu za kuukosoa uongozi wa Rais William Ruto. Mwanahabari Jeff Kirui na taarifa hiyo.
Kinara wa upinzani Raila Odinga anazidi kupimana nguvu na Rais William Ruto. Odinga akisisitiza kuwa ataandaa mikutano inayolenga kushinikiza Rais Ruto kubadili jinsi anavyoendesha serikali yake.
Sasa nataka tuwaombee majirani zetu, si ndio jamani? Lakini pia nataka nifichue haya makundi matatu, kwa sababu ni watu wanaoonekana ni watu wakubwa sana kwenye hilo taifa, lakini hawana nia nzuri na watu.
groups because they are seen as but they are
Kwa nini utoe pesa kuwapa watu hela ili wasababishe mambo yasiyo kwa sawa?
Maduka yakavunjwa, biashara zikaharibiwa, shughuli za usafiri zikatatizwa kwa muda, kila mwamba ngoma kuonekana kuvuta upande wake.
Mwambie jirani yako aliyetengeneza mabaya yatarudi kwake.
that.
Sisi tunataka tuombe neema ya Kristo kwa ajili ya hili taifa, lakini nataka tuwafichue hawa na watajulikana.
Let us these people
Hata huu mwaka utaisha, kila sehemu watajulikana na watafedheka na juzo zao zitakuwa ovyo.
know them. And
Biblia inasema anachopanda mtu ndicho atakachovuna.
so
Lakini pia nizungumze na kanisa lililoko Kenya, wanahitaji kusimama na kuomba kwa ajili ya serikali husika.
for the government
Kilichozaliwa na Mungu kinalelewa na Mungu. Watumishi wasiwe tofauti kwa sababu ya dini.
be different because of
Adui atapata nafasi ya kuharibu. Tuwaombee wawe na umoja, lakini hawa maadui ni watu wabaya. Nataka tuandike mambo yao na hayatafanikiwa kabisa kabisa kabisa.
they totally.